Sana. Ningependa tuangalie kwa ufupi sana andiko ambalo liko katika kitabu cha Zaburi mlango wa 112 inasema ya kwamba haleluya, halafu inasema ya kwamba heri mtu yule. Na ninakwambia kwamba I love it, ninapenda sana ninaposoma andiko ambalo linasema ya kwamba ni heri mtu yule, kwa sababu every of my days, kila cheke, kila kuchao, kuna jambo lile la kuwa ninapenda kukua katika wale ambao wanaitwa wanaheri. Bwana apewe sifa. Hapa inasema ya kwamba ni heri mtu yule amchaye Bwana.
Amen.
Ni heri mtu yule amchaye Bwana. Kwa hivyo haijalishi uko katika hali gani, lakini kama wewe ni mcha Bwana, kama wewe unamwabudu Mungu, kama wewe unamheshimu Mungu, kama wewe unampa Mungu kipaumbele, ni heri wewe. Haijalishi ama unaishi kwa shimo ama unaishi kwenye ghorofa, lakini jambo ambalo ni la kupendeza ni ya kwamba ni heri wewe ukiwa katika hali ulio ndani yake. Ni heri mtu yule ambaye ni mcha Bwana, mtu ambaye anayemwabudu Mungu, ni heri mtu yule. Neno lile linamaanishaje? Amebarikiwa zaidi. Yaani watu wamebarikiwa. Baraka ni za aina nyingi. Watu wamebarikiwa, lakini ni heri, amebarikiwa zaidi, ameinuliwa zaidi, anabarikiwa zaidi ambaye anayemcha Mungu, ambaye anayemwinua Mungu. Ni heri mtu yule. Juzi tuliangalia tukaona ya kwamba watu huinua vitu vingi, watu huabudu miungu wengi. Miungu ni wengi hapa ulimwenguni. Kuna miungu wa punda, kuna miungu wa ng'ombe, kuna miungu wa binadamu, kuna miungu wa fedha, kuna miungu hata wa dhahabu. Na watu wanaabudu hizi miungu zote. Watu wengine wanaabudu mababa zao, wengine wanaabudu mama zao, wengine wanaabudu nani? Hata wajomba zao. Lakini hebu nikwambie mpendwa wangu, kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe unamhofu Mungu, kama wewe unamheshimu Mungu, kama wewe unamwabudu Mungu, Biblia inasema ya kwamba ni heri wewe. Haleluya. Haleluya. Hebu sikia ya kwamba kama haujajipatiana kwa Mungu, ndiyo tunaweza kuona kana kwamba umebarikiwa. Kuna jambo ambalo ni la kuhofisha. Kuna mwimbaji mmoja ambaye ninamkumbuka alikuwa anaitwa Emachiche. Akaimba wimbo mmoja akasema ya kwamba shilingi ni ya kuhofisha. Shilingi ina jambo ambalo ni la maajabu. Ni jambo ambalo shilingi ni jambo ambalo ni kitu ambacho kinahofisha. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye anaomba na watu wengi, lakini ubaya wa shilingi ni huu: atakufuata, mtaenda pamoja, mtatembea pamoja na pesa kadiri tu unapoendelea kumwabudu. Kama Jumapili ikifika, wewe uko kazini unatafuta mashilingi. Kama ni Jumamosi, wewe uko kazini unatafuta mashilingi. Lakini wakati ambapo unaanza afya yako inaanza kudhoofika, sababu kila mmoja wetu tunafikiwa na wakati ule. Biblia inasema ya kwamba wewe mkumbuke Mungu muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini umkumbuke Mungu siku za ujana wako? Kwa sababu siku zaja. Biblia inasema ya kwamba siku za uovu, uovu unakuja katika kila mmoja wetu, mahali ambapo kila mmoja wetu anazidiwa na afya, afya inadhoofika katika mahali pamoja. Yesu akasema ya kwamba, akamwambia Petro, fanya yale uwezayo kuyafanya sasa. Kazi ambayo uwezayo kuifanya ifanye ilhali ni mchana, kwa sababu usiku waja, na usiku ukiingia hakuna awezaye kufanya kazi. Mpendwa, siku zinakuja wakati ambapo magoti yako yataanza kupigana. Unataka kwenda kaskazini, lakini magoti yako yanakuambia hautaweza kuenda. Wakati unakuja, wakati ambapo utaambia madirisha yako, yaani macho yako.
Dhhoofika, siku zinakuja za uovu. Hizo ni siku za uovu. Utaambia mgongo wako inuka, lakini mgongo unataka kukaa pale chini. Kwa sababu gani? Siku za uovu. Mpendwa, ni heri mtu yule ambaye anayemcha Mungu, kwa sababu amchaye Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba amchaye Mungu, wamchao Bwana watapewa nguvu mpya za kupaa juu kama tai. Ni heri mtu yule, hebu mwambie jirani yako, ni heri mtu yule amchaye Bwana. Hebu mwambie tena, ni heri mtu yule amchaye Bwana, kwa sababu wale wamchao Bwana watapewa nguvu mpya za kupaa juu kama tai, watapewa nguvu mpya, wataweza kutembea na hawatazirai, watakimbia na hawatachoka. Ninapenda mtu yule amchaye Bwana. Ninapenda huyu mtu, ninapenda kumcha Mungu, ninapenda kupatiana maisha yangu kwa Bwana. Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba nyakati zinakuja wakati ambapo nitakuwa sina nguvu, lakini siku zile, kama jinsi ambavyo watu wanasema, siku zako za uzeeni zitakuuliza ulifanya nini ukiwa kijana. Ewe kijana, ewe mama, ewe mzee, ninakuuliza unafanya nini na siku zako za nguvu, siku zako za uweza, unafanya nini mpendwa? What are you doing with your strength? But the Bible says katika kitabu cha Zaburi mlango wa 10 wa 112, Zaburi 112 ikasema, ni heri mtu yule amchaye Bwana, apendezaye sana, apendezwaye na maagizo yake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni heri mtu yule apendezwaye na maagizo yake, kwa sababu ukipendezwa na maagizo ya Mungu, let me tell you, siku ya leo tuko kanisani, siku ya leo tuko katika nyumba ya Bwana, siku ya leo tunatafuta uso wa Mungu, lakini watu wengine wameenda wakasema ya kwamba siku ya leo nitafanya pesa zaidi. Kuna watu ambao ni wa motorbike, siku ya leo wanabeba watu wakiwapeleka makanisani. Wao wamekuwa kama vibao ambazo tunaweka barabarani, zinasema ya kwamba barabara ya kanisa ni hii, lakini zile vibao hazifiki kanisani. Nyinyi watu wa motorbike, kama unasikia sauti yangu, hebu sikiliza, wacha kukua kibao, tafuta maagizo ya Mungu, kwa sababu maagizo ya Mungu yatakusaidia, yatakuendeza katika mwangaza, yatakuendesha katika ushindi, yatakuendeza Oh, hallelujah. I love this part. Ya kwamba hata ingawa siku zinakuja za uovu, kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe unamwogopa Mungu, kama wewe unatafuta uso wa Mungu, kama wewe unatafuta maagizo ya Mungu, afya yako badala ya kudhoofika inazidi kupata nguvu, unazidi kupata afya. Hauhitaji hata daktari, hata hauhitaji madawa, hauhitaji matibabu ya mtu yeyote yule, ila tu unahitaji maagizo ya neno la Mungu, maagizo ya Mungu. Ni heri mtu yule ambaye apendezwaye na maagizo yake, wazao wake. I love this one. I love this one. Verse 2. Mstari wa pili. I love this one. Wazao wake. Hallelujah.
Hallelujah.
Let me tell you something. Wakati ambapo unapoona, let me finish verse 2. Mstari wa pili unasema kwamba wazao wake watakuwa hodari duniani. Wazao wake watakuwa hodari, hawatakuwa vuguvugu. Wazao wake hawatakuwa wamelemewa, hawatakuwa chizi. Sijui kama umeona watoto ambao wanaozaliwa na wanakaa chizi, wanavuta mikia, yaani ukiwaangalia wameng'edhia. Kuna mahali ambapo nimekuwa ninaona mtoto mmoja ambaye akikuja ni shuleni, ambaye akikuja pale shuleni walimu wanapatwa na shida. Wanaanza akili yao, damu yao inaanza kukimbia kwa sababu yule mtoto anasumbua, yule mtoto hana akili timamu. Yule mtoto wakati ambapo watoto wa rika yake wanafanya mambo ya kuajabisha, yeye ameng'edhia, amezubaa. My friend, if you fear the Lord, I tell you, kama Mungu, wazao wako watabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ya kwamba wazao wako watakuwa wamebarikiwa, watakuwa hodari, wataonekana ulimwenguni, majina yao yatajulikana. Ninapenda mtu yule ambaye anayemhofu Mungu. Ninapenda yule mtu ambaye anayetafuta uso wa Mungu. Napenda yule mtu ambaye anayetafuta uso wa Mungu, anayetafuta maagizo yake. Hebu sikia, wazao wake watakuwa hodari duniani. Ninasoma Mazaburi mlango wa 112 ambao unasema ya kwamba wazao wake watakuwa hodari duniani, sio mbinguni. Watakuwa hodari duniani. Wapi? Hapa tulipo. Did you understand that? Sijui kama umeshika hiyo. Hapa tulipo wazao wako watakuwa hodari. Haijalishi ama wataenda form 1 ama form 2, haijalishi ama watasoma ama hawatasoma, lakini jambo ambalo ni la kupendeza, as long as you are going to seek the presence of the Lord, kama utatafuta uso wa Mungu, kama utapendezwa na maagizo ya Mungu, hata Waislamu bado wako wanakataa kwenda kwa shule, wanasema Boko Haram, yani vitabu ni haramu. Wacha nikuambie kitabu kimoja ambacho wanashikilia kwa maana ni kitabu cha Korana. Mpendo, kama wewe ni Mkristo, shikilia neno la Mungu, shikilia maagizo ya Mungu kwa dhati, shikilia neno la Mungu kwa bidii. I tell you, watasoma kuwe na karo ama hakuna, watasoma na watakuwa hodari, wawe wamesoma au ama hawajasoma. Lakini mpendwa, sikiliza, nimekutana na watu, watoto wa watu ambao wamesoma, lakini wao ni cabbage head, wanaitwa cabbage head. Kwa nini? Kwa sababu wao ni bure bilashi, hakuna chochote wawezacho kufanya, wanangojea baba yao akufe wauze mashamba. Lakini wakati ambapo unautafuta uso wa Mungu, wakati ambapo unatafuta uso, unapotafuta mapenzi ya Mungu, God renews your strength. Mungu anafanya upya afya yako, watoto wako, wazao wako wanakuwa hodari duniani. Muda hauniruhusu, wacha nimalize. Kasema kwamba kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Haleluya! Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Haleluya! Now I love that. I love that. Nyumbani mwao mna nini? Mna utajiri na mali iko. Haleluya! Mali na utajiri iko katika nyumba ya wamchao Bwana.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu tusimame kwa miguu yetu na tu